Serikali imeeleza dhamira yake ya kuhakikisha usalama wa nchi na mipaka yake dhidi ya majanga unaimarishwa ili kujilinda na kuna utayari wa kukabiliana na majanga, maafa na dharura. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo akifunga mafunzo ya zoezi la utayari dhidi ya dharura za kemikali na kimionzi Tanzania, shughuli iliyofanyika viwanja vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, Dar es Salaam.
Moja ya jitihada hizo ni pamoja na kukamilisha maandalizi ya nyaraka mbili. Nyaraka hizi, ya kwanza ni ya mpango wa kitaifa wa maafa ya kikemikali, kibiolojia, kiradiolojia na kinyuklia, ambayo pia itasaidia kutoa elimu ya namna ya kukabiliana na maafa ya kwenye maeneo haya. Lakini nyaraka ya pili ni ule mpango wa kuitikia wakati wa dharura za kinyuklia na kiradiolojia, ambako pia na wenyewe unaeleza namna ya kujiandaa kila mmoja, kila idara, na namna ya kukabiliana na majanga yanayotokana na nyuklia na kiradiolojia.
Kuhusu mafunzo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, madhumuni yake ilikuwa ni kuwapa washiriki maarifa na ujuzi wa kukabiliana na vitisho vya kikemikali, kiradiolojia na kinyuklia na kusaidia juhudi za kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na majanga hayo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inajulikana kuwa tukio la kikemikali, radiolojia na nyuklia linaweza kutokea kama matokeo ya ajali, vitendo maalum vya kigaidi au kutolewa kwa makusudi kwa kemikali au vyanzo vya nyuklia ikiwa ni pamoja na mionzi, na kuna uwezekano wa kuleta tishio kwa afya na madhara mengine makubwa sana kwa taifa letu.